Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Legend na star wa muziki duniani, namzungumzia R. Kelly, ameendelea kushutumiwa na mashtaka mengine mengi mengi, wakati bado anaendelea kusikilizwa kesi zake nyingine ambazo zinamkabili. Sasa hivi imeibuka hii kubwa zaidi kuhusiana na yeye kuwalawiti watoto wa kiume. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media kuweza kufahamu story nzima ambayo inamuhusu R. Kelly, lakini pia kuhusiana na hizi kesi zake ambazo zimekuwa zikiendelea, na of course ameendelea kupata kasheshe sana kwa sababu kama aliyafanya zamani na sasa hivi bado yanamuendelea kumkuta. Hii ni kali sana kwa upande wake. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheki kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers. Sasa wakati ambapo R. Kelly akiendelea kupambana na kesi 22 za unyanyasaji wa kingono dhidi ya wanawake wadogo, star huyo wa muziki na wa R&B R. Kelly anaongezewa mashtaka ya kulawiti watoto wawili wa kiume. Kwa mujibu wa mwendesha mashtaka, amedai kuwa mnamo miaka ya 2000 R. Kelly aliwalawiti watoto wawili wa kiume wenye umri wa miaka 17. Mwendesha mashtaka wa jijini New York amedai kuwa mtoto huyo aliyetambulika kwa jina la John Doe alikutana na R. Kelly akiwa na umri wa miaka 17, ndipo akaanza kujihusisha naye kimapenzi. R. Kelly hakuishia hapo, alimuingilia mvulana mwingine pia alitambulishwa kwake na huyo mtoto ambaye anaitwa John Doe, ambaye naye pia alikuwa na miaka 17. Haya ni maelezo kwa mujibu ya mwendesha mashtaka huyo wa huko jijini New York, na ni kwamba kipindi ambacho R. Kelly amekutana na huyu jamaa ama huyu mtoto ambaye anaitwa John Doe na rafiki yake, wote akawa amewatendea kitendo hicho ambacho kiko of course sio kizuri kwa upande wa watoto wa kiume, hawaruhusiwi ama haitakiwi kufanyiwa hivyo vitu. Though kwa upande wao kule Marekani kama wamekuwa wakisupport sana masuala ya jinsia moja, lakini kiukweli hairuhusiwi kama mtu mwenyewe hatotaka, kwa wao wenyewe ambavyo wameweka sheria zao, si ndio? Sasa R. Kelly hii inaendelea kuwa mbaya sana kwake kwa sababu bado anaendelea kusikilizwa kesi zake takriban 22 zikiwa ziko mahakamani hazijapata suluhu, alafu anaongezewa tena kesi nyingine ya kulawiti watoto wa kiume. Sidhani kama atatoka. Na hii nadhani imekuwa ikionekana sana kwa hawa wasanii ambao ni Black Americans. Yaani wamekuwa kama wakiwa wanaelekea elekea ukingoni kwenye karia zao za muziki, wamekuwa wakikutana na hizi kesi sana. Sasa sijui inakuwaje, ama ndiyo mbinu tu za huko ama ni vipi, kwa sababu hata hii pia imemkuta Michael Jackson, amekutana na kesi nyingi sana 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 baada ya yeye kufariki na nini, mashtaka yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na yeye Michael Jackson. Sasa sijui imekaaje hii kwa upande wake. R. Kelly nadhani yeye mwenyewe atakuwa na majibu ya kutosha, na kama mahakama itakavyoamua ndio itakavyokuwa hivyo hivyo, si ndio? Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana. Sasa usiache kusubscribe, kuturn on notification ili kuendelea kuwa mdau na mwanafamilia wa Rick Media. Hivi ndivyo ambavyo na sign out.